Kauli hiyo imetolewa na naibu katibu mkuu wa chama hicho wa Zanzibar Hussein Mwalimu wakati anaongea na wanachama wa chama hicho mkoani Geita juu ya uboreshaji wa mifumo ya kidijitali kuhusu chama hicho.
Kweli tuna kusudio la kuanzisha chuo cha mafunzo tutakachokita jina la Edwin Mtei, na sababu iliyotusukuma sana kuanzisha chuo, nafikiri wote tutakubaliana, lazima kila taasisi ina utaratibu wa kuwajengea uwezo watu wake, lakini naona mmenong'oneza eti mnasikia kwamba tunajenga Chato. Hapana, haitowezekana kujengwa Chato, sio kwa sababu nyingine zozote, bali Chato haiwezi kuwa sehemu ya kimkakati ya kujenga chuo kitakachotoa mafunzo tunayohitaji kwa urahisi. Ile convenience haiwezi kuwepo.
Aliyekuwa mgombea ubunge jimbo la Geita mjini na mweka hazina wa Chadema kanda ya Ziwa Upendo Peneza anaelezea umuhimu wa kuwepo kwa chuo hicho.
Kuhakikisha kwamba watu wanakielewa chama, watu wanaelewa falsafa ya chama, watu wanaelewa katiba ya chama, watu wanaelewa kile ambacho chama inakisimamia. Na vile vile tumekuwa na program mbalimbali ambazo chama imekuwa ikizifanya, operation mbalimbali ambazo chama imekuwa ikizifanya. Pamoja na hayo, hatuwezi kwenda kama wanachama wetu hawaelewi kimsingi chama inachozungumzia ni nini. Kwa hiyo ili tuweze kwenda kwa pamoja, lazima watu wetu waweze kuelewa. Lengo ni kwamba kiongozi inabidi pia vile vile apate mafunzo, apate elimu ya pamoja, elimu ambayo inamweza kumwezesha yeye kujibeba katika nafasi yake ya uongozi, kuelewa mipaka ya kiongozi ni ipi, wapi ambapo anahitajika, wapi mwisho wake, yote hayo. Na pia mengine ni mambo ya ujumla ambayo mtu anajifunza kadiri anavyo, kadiri ya utendaji wake wa kila siku, na nyingine ni hekima kutoka kwa Mungu.
Baadhi ya wanachama wanasema jinsi watakavyokitumia chuo hicho katika kuhakikisha wanakuwa imara kisiasa.
Hii mikakati ni mizuri, inamjengea mwanachama mawazo na mazuri, mikakati ya kujiandaa na uchaguzi, kwa sababu chama kikilala ngazi ya juu na huku sisi tutalala.
Chadema Digital mimi nimeielewa na kimsingi ninaona sasa kwamba itatusaidia sana, kwa sababu sasa tutakuwa tunajuana kwamba wanachama tuko wangapi, na hata kama labda ni michango ya chama tunaweza tukaielewa kwamba labda jimbo la Geita tumepata kiasi gani.
Kutoka hapa mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.